Hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kujaza wanajeshi katika taasisi muhimu za serikali imeibua maswali, huku lengo lake likikosa kubainika vilivyo. Hii ni baada ya takriban wanajeshi na wastaafu 30 kuteuliwa kwa muda wa miaka 2. Jenerali mstaafu Moses Oyugi akiteuliwa hivi majuzi kwenye kamati ya kusimamia soka baada ya kuvunjwa bodi ya shirikisho la soka FKF.
The Football Federation has failed to account for all the monies allocated to it by government.
Machi mwaka wa 2020, Rais Kenyatta aliteuliwa Meja Jenerali Mohamed Badi kuongoza idara ya huduma jijini Nairobi, NMS. NMS imekuwa ikisimamia huduma za afya, miundo misingi, mazingira, elimu kati ya shughuli nyinginezo. Katika mwaka wa kwanza NMS ilitengewa bajeti ya shilingi bilioni 28.3, kiasi ambacho kilikuwa karibu maradufu ya shilingi bilioni 15.4 zilizopewa serikali ya kaunti ya Nairobi. Mnamo Septemba mwaka wa 2020, Rais Uhuru aliagiza Badi kuhudhuria baraza la mawaziri. Juni mwaka huo, Badi alimteua mwanajeshi mwenzake Meja Jenerali mstaafu Andrew Ikinyi kuongoza bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya kusambaza maji jijini Nairobi. Wanajeshi wengine sita, Brigadier Leuria, Meja Mbithi, Meja Nyakundi, Meja Njoroge, Luteni Kanali Biombo na Meja Musoma pia wanafanya kazi katika NMS. Kanali Alice Mate aliteuliwa miezi 6 iliyopita kuwa mkurugenzi mamlaka ya kurejesha mali ya ufisadi ARA. Mamlaka hiyo ilipewa jukumu la kukubaliana na ufisadi na uhalifu wa ulaguzi wa fedha. Aliyekuwa mkuu wa majeshi Samson Mwathethe sasa ni mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya kuzalisha kawi ya KenGen, huku mtangulizi wake jenerali mstaafu Daktari Julius Karangi akiongoza bodi ya hazina ya malipo ya uzeeni NSSF. Wanajeshi wengine walioteuliwa katika taasisi muhimu za serikali ni Meja Jenerali Omudho Awita, mwenyekiti bodi ya shirika la reli, Brigedia James Githanga, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha nyama KMC, Brigedia mstaafu John Waweru, mkurugenzi mtendaji wa shirika la wanyamapori KWS, Luteni Kanali mstaafu Bernard Jirani, mkurugenzi mtendaji wa shirika la kuhakiki bora wa bidhaa KEBS, Jenerali mstaafu Joseph Kibwana, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya bandari KPA. Brian Nzioki, Undugu TV.